Mwanadada Elizabeth Michael Lulu awashangaza wengi, aamua kuuza nguo zake za ndani kwa mashabiki bila uoga wowote. Hello Tanzania, ebana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wangu? I think, I hope and I believe kuwa uko poa kabisa na unaendelea enjoy zile stories zote hot ambazo huwa unazipata hapa hapa Limo Media. Limo Media ndo sehemu sahihi ya kukuhabarisha na kukujuza yale yote yanayotokea kuhusu burudani, michezo, siasa, jamii na kadhalika. Sasa ili uwe unazipata habari zetu kiurahisi na wa kwanza, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Bana, mimi naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Young Ray utakuwa hujakosea, ambaye leo ninakusogezea hot news kutoka kwenye upande wa social network. E bwana, unajua sometimes kuna mambo au vitu vinaweza tokea vikawa vinawashangaza wengi na kuwaacha kwenye butwaa. Mwanadada Mchaga mrembo actress star wa Bongo Movie toka nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu Lulu ameweza kuwaacha mashabiki na watu wengi kwenye mshangao mkubwa baada ya kuamua kuuza nguo zake mwenyewe ambazo alikwisha zivaa. Januari 23 kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Lulu aliweza kuwahabarisha mashabiki na wapenzi wa kazi zake kuwa kuelekea Valentine Day ameamua kuuza au kuziuza nguo zake ambazo anazitoa ndani, yaani zile ambazo amekwisha zivaa. Lulu alisema ataziuza nguo hizo na kisha fedha atakayopata ataipeleka kwenye watu wenye mahitaji. Napita hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram nikusomee kama alivyoandika. Lulu aliposti picha akiwa amevaa gauni jekundu huku kashika ua kuashiria maandalizi ya Valentine, na kisha aliandika maneno haya na nukuu: wakati wengine tunapata fursa ya kuwa na furaha kwa vile tulivyo navyo, kuna baadhi ya wenzetu wamekosa nafasi hiyo, na huu ni mpango wa Mungu. Akaweka emoji ya kushukuru. Kuelekea siku ya wapendanao Februari 14, nimeamua kuuza sehemu ya nguo zangu ambazo yawezekana umeshawahi kuziona au hujaziona, na pesa yote itakayopatikana kupitia mauzo haya itaenda kusaidia vitu au watu wenye uhitaji katika jamii. Please join me to save my Valentine. Aka hashtag save my Valentine. Nasitisha kunukuu. Mtazamaji wangu, swala hili la Lulu limewashangaza wengi na kuwafanya washushe comment mbalimbali, wengine wakiuliza, je, utauza mpaka Brazil na dash dash dash. I hope bana umenielewa. Lakini yote ya yote, comment hizo zimekuwa tu na joking, pamoja na kwamba wengi hawajajua bado aina ya nguo atakazoziuza. Sasa baada ya masaa kadhaa, kupitia Lulu mwenyewe aliposti baadhi ya nguo ambazo anaziuza, na pia muda mfupi baadaye aliposti baadhi ya nguo akionyesha kuwa zimekwisha nunuliwa. Baadhi ya nguo ambazo aliposti akiziuza, mojawapo ilikuwa ni hii ambayo aliiwekea bei ya shilingi 150,000. Hii ikiwa ipo sold, yani imekwisha nunuliwa. Hii ikawa ina bei ya shilingi 40,000 za Kitanzania, na hii aliipa bei ya shilingi 40,000 pia za Kitanzania. Mtazamaji wa Limoz, hichi ndicho alichoamua kukifanya mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Je, wewe una kipi cha kusema juu ya hilo? Niandikie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Niliyekusogezea habari hii au mchongo huu unaitwa Rehema Kavishe, ukiniita Angel Ray utakuwa umetisha kinoma noma. Natokea hapa hapa Limo Media. Limo Media, together everywhere.